أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mpe sasa.
الحمد لله رب العالمين.
Kwa hiyo kumbe ukiwaona Waislamu wanaingia katika jengo linaloitwa msikiti, Mungu anasema misikiti yote ni ya nani?
Ni yake.
Ni yake nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo Muislamu akienda msikitini anaenda kuingia katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Kumwabudu nani?
Mwabudu Mungu.
Asante sana. Wewe unaenda kanisani, sio?
Eh.
Kwa amri ya nani?
Amri ya Mungu.
Andiko.
Andiko nasema mwabudu yeye, ila hakuna Mungu mwingine.
Mungu anasema hivyo kwamba hakuna Mungu mwingine. Hebu Kutoka 20:1 amesema vizuri. Andiko hilo ametoa limeenda shule, japo amelisema tu hajalitaja. Wacha tumsalimie. 20:1,
21, niko hapo, kitabu ni cha Kutoka kwa wenye kuandika.
soma andiko. Ehe, nini?
Inasema Mungu akanena maneno haya yote
Mungu akanena maneno haya yote, ndiyo mimi,
akasema, mimi ni Bwana
ndio mimi ni Bwana Mungu wako, ndiyo,
ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
ndiyo, ya teremka,
Usiwe na miungu,
usiwe na miungu mingine, ehe,
usiwe na miungu mingine
ila mimi. Mpe sasa, tumesikia andiko hili, anamwambia usiwe na miungu mingine ila mimi.
anayo.
Kwa maana hiyo kweli Mungu ni mmoja, si ni kweli?
Ni mmoja.
Yes, sasa unaamini Biblia?
Yes.
Biblia yote ama nusu?
Biblia yote.
Unaiamini yote kabisa?
Eh.
Una hakika?
Niko na hakika.
Nikupime kidogo,
Naam.
nikupime kidogo kama unaiamini kweli. Hebu 20:20 Nyakati wa Pili, hebu tuone kama kweli anaiamini. Hebu Waislamu mkono juu. Ikiwa ni Muislamu nyosha mkono. Ehe, Muislamu, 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 wote Waislamu sio? Nyosha mkono. Ah, Sharifu nakuona. Teremsheni. Haya, ndugu zetu wa Kristo wapendwa katika Bwana, mahali huko, hebu nipungie mkono, pungia mkono Mkristo popote ulipo. Yaani watu hata kunyoosha bana, popote ulipo nyosha mkono tu, nyosha mkono. Iki mzee wetu, ikiwa ni sio, unaona bana, wako wengi, kwa hiyo ujumbe unafika. Mimi nataka nisalimie kijana mdogo huyu kwanza, hebu nikusalimie. Unaitwa nani? Salamu tu peke yake. Ai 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 ai, aya, najua kupungia tu. Hebu soma andiko. Ehe,
20:20, kitabu ni cha Wanyakati wa Pili.
ndio.
Niko hapo mwalimu.
Ehe, nini?
Inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Asante. Ndio.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu.
Ehe, ndio, ndio. Ehe, asante. Ehe, ndio. Hebu mpe kwanza Justus. Hiyo si ni Biblia Justus?
Eh.
Anaambiwa muamini nani?
Mwamini Mungu.
Hebu ongea kwa sauti Justus. Wamwamini nani?
Mwamini Mungu.
Ehe, sauti hapo naisikia. Yaani hiyo ndio sauti ya nyumbani. Unamwambia mama watoto nataka maji ya kuoga. Haraka haraka anaenda. Lakini nataka maji ya kuoga. Nashindwa hii. Justus namna hiyo. Sasa Justus, wewe unamwamini Mwenyezi Mungu
Eh, namwamini Mwenyezi Mungu.
kabisa?
Eh, kabisa.
Huna mashaka juu ya Mungu?
Naam.
Huna mashaka juu ya Mwenyezi Mungu?
Sina mashaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Hebu kipande cha pili twende. Ndiyo.
Inaendelea kusema ndivyo mtakavyothibitika.
Ehe, mpe sasa. Kumbe wote wanaomwamini Mwenyezi Mungu watafanyaje? Kwa mujibu wa andiko. Rudia tena, rudia tena. Weka simu kwa ehe, ndiyo,
Inasema ndivyo mtakavyothibitika.
mpe. Kumbe wanaomwamini Mungu wanafanyaje?
Ndivyo atakavyomthibitisha.
Asante sana. Hebu kipande kingine maliza. Ehe, Nini?
Waaminini manabii wake.
Mpe. Biblia inasema tuwaamini wakina nani?
Waamini wa mitume wake.
Mitume wake. Kwa hiyo wote waliotumwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia itabidi tuwafanyeje?
Waamini.
Kwa hiyo manabii wote waliotumwa na Mungu kwa fundisho la Biblia itabidi tuwafanyeje?
Waamini.
Wewe unawaamini manabii wote waliotumwa na Mungu?
Ndio, nawaamini.
Wote unawaamini?
Maana mitume wa Mungu.
Wote mitume wa Mungu unawaamini?
Eh.
Swali la mwisho na la msingi, unamwamini Bwana Mtume Muhammad? Hapo sasa unamwamini Mtume Muhammad? Hapo lazima mtu afikirie kwanza mara mbili. Yaani Biblia inamwambia muaminini Mwenyezi Mungu, anasema niko sawa. Waaminini manabii, akasema niko sawa. Manabii wote waliotumwa na Mungu unawaamini? Akasema wote nawaamini. Imefika kwa Mtume Muhammad, unamwamini? Justus, maiki iko sawa?
Iko sawa, iko sawa.
Haya, unamwamini Mtume Muhammad kwa fundisho la Biblia tu, sio Qur'ani hiyo. Biblia inasema tuamini manabii waliotumwa na nani?
Na Mungu.
Muhammad unamwamini? Hapa kwa Muhammad hapa, yaani mtu zunguka kote, ukishamtaja Muhammad tu hapo unaona watu wakirudi nyuma. Kwa hiyo Biblia unaiamini yote? Justus, Biblia unaiamini yote?
Naam. Naamini yote.
Yote huna shida nayo. Biblia inasema tuamini nani?
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wote waliotumwa na Mungu itabidi tuwafanyeje?
Waamini.
Muhammad katumwa na Mungu,
Eh.
unamwamini? Hapo sasa mimi nilikuwa napima tu kama kweli unaiamini Biblia. Yaani ikifika kwa Muhammad hapo unamwamini Yesu?
Naamini mitume wa Mwenyezi Mungu.
Wote.
Wote.
Yesu unamwamini?
Namwamini.
Muhammad
Namwamini.
unamwamini?
Mm.
Takbir! Unaona bana, Justus yako sawa, amesema sasa hata Muhammad namwamini. Hebu Qur'ani sura ya 3 aya ya 31, nimuunge mkono. 3:31 Qur'ani. Hapo tuko sawa kabisa.
3:31.
Wewe ni muunge mkono huyo.
3:31 Alkarimu inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ehe, sema, sema wewe Nabii Muhammad,
Sema, sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Mpe tena Justus, unampenda Mungu?
Nampenda Mungu.
Unampenda Mungu eh? Mpe sasa. Muhammad anaambiwa aseme, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu basi mpe sasa.
basi nifuateni.
Baada ya kumwamini Muhammad, Muhammad anasema umfuate. Uko tayari kumfuata? Kumwamini tumetoka na ushakiri kwamba unaamini. Sasa kipengele cha pili, uko tayari kumfuata?
Nafikiria kidogo.
Hapo lazima ufikirie kidogo. Hebu kidogo fikiria. Haya, unasema kumfuata utafikiria, sio
Eh.
hivi? Justus, nikuulize kitu kidogo tu, yaani itokee bahati, mimi najua wewe ni mtu ambaye unashughulika na shughuli zako, ukitafuta unga wako kwa njia halali, si ni kweli?
Eh.
Unauzauza, unawe unanunua, hivyo mambo maisha inasonga, sio?
Eh.
Yaani itokee Justus mahali umepita uchochoro, kwa bahati nzuri ukakumbana na kibunda cha pesa 20,000, 50,000, na unapiga kona hivi, unaangalia macho, hakuna mtu, na uko na njano, unataka biashara yako ikue, kila unakotizama hakuna mtu, 50,000 iko mbele yako, utaichukua ama utafikiria?
Kama kuna mwenye tumekutana na yeye na nikamuuliza kama ni yake achukue.
Hakuna. Yaani uko peke yako, unaangalia juu chini, mbele nyuma, kushoto kulia, hakuna mtu, ni wewe na kibunda cha pesa
Naiacha na niende.
Utaiacha kweli?
Eh.
Mcha Mungu, yaani wewe ni mcha Mungu. Kama mko wengi Kenya ni wewe na mwingine labda mko wawili tu. Ucha Mungu huo. Hebu Justus tulia hapo hapo. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Justus tulia tu hapo hapo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Hebu zima kwanza hiyo. Waislamu.